Mufike mahala mujue idadi ya miaka. Leo mimi nimetimiza miaka mingapi toka alipokufa baba, huu mwaka wa ngapi? Tuweze kujua. Hatuwezi kujua hilo isipokuwa ni kwa kupitia jua na mwezi, mzunguko wake. Tunakwenda pamoja, eh? Ikaja katika Suratul Qasasi, Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min rahmatihi, katika jumla ya rehma zake Allah kwa viumbe wake, jaala lakumul laila, amewajaalieni usiku, wanahara, akawajaalieni kiumbe kinachoitwa mchana, litaskunu fihi, ule wakati wa mchana wa usiku mpate kutulia, mpate kurejesha nguvu, mpate kupumzika. Litaskunu fihi fil laili, lakini walitabtahu min fadhilihi, na wakati wa mchana mwende kazini, mwenye kuvunja mawe aende, mwenye kujenga tofali aende, mwenye kwenda ofisini aende. Litabtahu walitabtahu min fadhilihi walaallakum tashkurun. Mungu amekuumbieni usiku na mchana ili nyinyi wanadamu mkigundua maslahi na faida inayopatikana kwa uwepo wa usiku na mchana, basi mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa fadhila zake alizowaneemesha. Washamsa walqamara husbana dhalika taqdirul azizil alim. Wa huwa alladhi, na yeye ni Bwana ambaye jaala lakumun nujuma, katika fadhila zake, miongoni mwa dalili zake za kuwa yupo na ndiyo msimamizi, jaala lakumun nujuma, Mungu amewaumbieni nyota, litahtadu biha, ili muweze kuongokea na kufahamu munakoelekea. Mnapokuwa baharini, wasafiri wa vyombo vya bahari huwa wanaongozwa na nyota, ndio wakajua huku kaskazi, huku kusi, huku mashariki, huku magharibi. Lakini hata wanaotembea wakati wa usiku, hasa katika safari za majangwani ambako si rahisi kuweza kuona huu upande gani, wanaongozwa na nyota. Kwa hivyo Allah aliandaa mazingira ya kumleta mwanadamu katika dunia kabla ya mwanadamu kuja duniani. Ndio maana Mungu akasema wa khalaqa lakum, amewaumbieni nyinyi wanadamu, ma fil ardi jamia, vilivyopo katika ardhi vote vikutumikieni nyinyi. Khalaqa lakum. Tayib, kama kwamba kama si sisi Mwenyezi Mungu asingeliviumba viumbe hivyo. Haya ni maneno yake Mwenyezi Mungu ya hikma, kama kwamba kukosa sisi viumbe hivyo asingeliviumba Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhana alikuwa anataka kutuumba wanadamu alafu aje kutuweka katika dunia, kabla ya kutuleta aliandaa mazingira ya kukaa binadamu. Sawa? Wakati mwingine mahala kama hapa unaweza ukatoa somo hata kwa manispaa unapoamua kuchukua eneo kwa mfano la wafanya biashara ndogo ndogo, hapa tunakuhamisheni, msiwahamishe kwanza kabla ya kule mnakotaka kuwapeleka, kuwawekea miundombinu kama vile vyoo, barabara zifikike, mazingira yawe salama, ndio waletwe hao wanaohamishwa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine. Hivi ndivyo anavyotusomesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huo ndio uongozi bora. Umefahamu eh?
Huo ndio uongozi bora. Huwezi kuwachukua watu ukawapeleka jangwani. Mungu aliandaa kwanza mazingira ya sisi kuja hapa duniani, vyote hivi kaviweka kwa maslahi yetu, alafu akamwambia Adam baba yetu na kizazi chake, sasa ihbitu, nendeni duniani, wala msiwe na wasiwasi, imma ya atiyannakum minni huda, na mimi nitakuleteeni katiba sasa ya kuishi katika hiyo dunia. Faman tabia hudaya, atakayefuata katiba yangu alaihim wala hum yahzanun, hawezi kuwa na hofu. Mtu akiishi Kiislamu akaifuata Qur'ani hawezi kuwa na hofu. Mimi ninamuogopa nani wakati mwenzangu Muislamu? Na yeye atamuogopa nani wakati mie Muislamu? Na huyu atamuogopa nani wakati yule Muislamu? Palikuwa hakuna sababu ya kuwa na hofu, lakini leo tunalala na ng'ombe chumbani. Kwa nini? Kwa sababu tumeiacha Qur'ani, ndio maana tunalala na ng'ombe. Ukitaka kuzungumza na mkeo umgoje kwanza ng'ombe alale. Kinyume na hivyo, ikifika kesho asubuhi anaweza akamwambia ng'ombe mwenzie, unajua jana umo ndani. Umefahamu eh? Kwa sababu gani? Tumeiacha Qur'ani. Ng'ombe unalala naye vipi chumbani? Umzoe mavi ng'ombe kama mtoto? Lakini hakuna salama. Ukimwacha nje asubuhi utakuta ngozi tu, mapaja, mikono yote watu washachukua, kwa sababu wameiacha Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana ndio anasema wa huwa alladhi jaala lakumun nujuma, Allah amekuwekeni miundombinu ya nyota, litahtadu biha, ili muweze kuongokea kupitia hizo nyota, fi dhulumati lbarri walbahari, katika viza vya bahari, vya bara nchi kavu, walbahari, na vya baharini. Ay khalaqa lakumun nujuma, Mungu kawaumbia nyota, litahtadu biha, ili muongokee nyota hizo, fi asfarikum, katika safari zenu, fi dhulumati laili, katika viza vya usiku, fil barri, iwe nchi kavu, wal bahari. Anaendelea kututafsiria Shekhe Muhammad Sabun, anasema wa innama mtanna alaihim, hakika si vingine Allah amewaneemesha wanadamu binujumi, kwa kuwawekea nyota, lianna saliki alqafar, yule anayetembea nchi kavu, warakibil bihar, na yule anayesafiri baharini, innama yahtaduna fil laili limaqasidihim biha, hakika si vingine wanafika walikokusudia kwa kupitia hizo nyota. Basi Mungu aliziumba nyota kwanza kabla hajamleta mwanadamu kuishi katika ardhi. Umefahamu? Sasa utakuwa unachekesha wewe ukianza kutupa matumaini, mimi nikipata kitu fulani nitakufanyieni jambo fulani. Mungu hakusema mkifanya jambo fulani, alituwekea kwanza miundombinu. Na wewe kama mwema tupatie kwanza maziwa tunywe, alafu utwambie mkifanya vizuri zaidi, sio tutakunywa maziwa tu na mishkaki ya ndege. Umefahamu bwana eh? Hizi ahadi nyingine hizi bwana, Na we unayeahidiwa kidogo kuwa na, umefahamu eh? Mtu akuahidi atatoka maziwa katika mifereji alafu njoo umuulize wewe, utadonyolewa ndo. Anakuuliza wewe uliwahi kuona maziwa yatoka katika mfereji? Tunakwenda pamoja eh? Allah anatuambia qad fassalna alayati, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tumeziweka wazi, tumezipambanua. Qad fassalna alayati, tumeziweka wazi dalili, alayati, dalili nyingi tumeziweka wazi, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua. Mpaka hapo Liqaumin.
Kweli. Wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumati lbarri wal bahari, sio kad fassalna alayati liqaumin ya'lamun, sio hivyo? Basi itakuwa yangu imetangulia mbele na nyuma. Na ndiyo mimi ninayoisoma, kad fassalna alayati, kwa hakika tumeziweka wazi, tumezipambanua aya zetu kwa nani? Liqaumin ya'lamun, kwa watu wanaojua, watu wanaojua dalili za waziwazi za kumjua Allah ni hizi. Kwa watu wanaojua dalili za waziwazi kwamba Mungu anawapenda waja wake, isipokuwa waja hawataki kuishi anavyotaka Mungu. Liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua wenye akili, basi wanaona kwamba hapana, ama Mwenyezi Mungu alituandalia mazingira ya kuishi. Shafahamu? Alafu kuja kujifanya mtu leo ati awe dereva katika ulimwengu ambao hakuumba yeye, ajue siku kitatokea kimbunga, ajue madagaa baharini yamekwisha, ajue mwaka huu watu hawatavuna. Nani kakwambia unaingia katika masala sio yako? Na Allahu ndio faliqul habbi wan nawa. Liqaumi ya'lamun, ay bayanna ad-dalaila, tumeziweka wazi dalili, ala kudratina, juu ya uwezo wetu, liqaumi yatadabbaruna, kwa wale watu wanaotumia akili, watu wanaozingatia, watagundua adhamatal khaliqi, ukubwa wa muumbaji subhanahu wa ta'ala. Watauona waziwazi kwa neema hizi na dalili hizi, watafikia wajue. Na Mungu amechukua ahadi, anatuambia sanurikum ayatina, wallahi tutawaonyesha dalili zetu, ayatina fil afaqi, katika nyanja mbalimbali, wa fi anfusikum, na tutawaonyesha dalili zetu kwenu nyinyi wenyewe wanadamu, hata yatabayana lakum, mpaka iwe wazi kwenu, annahu lhaqu, kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ni wa haki, ni wa kweli, anastahiki apwekeshwe, anastahiki aabudiwe. Dunia kila inavyokwenda inagundua mambo mbalimbali katika dunia. Dunia kila inavyokwenda inamgundua mwanadamu ana hiki, ana kile, ana kile, ana kile. Wa fi anfusikum hata yatabayana, mpaka ikae wazi kwenu, annahu lhaqu, kwamba Mungu ni wa kweli, Mungu ni wa haki, Mungu hana mshirika, Mungu ataleta dalili hizo. Tunakwenda pamoja eh? Kuna mwaka mmoja Mwenyezi Mungu alitutihani ilizama meli pale Kastamwe. Lau ingelizama angalau mbali wa kule Chumbe au katikati hapo, tungelisema kule mpaka kupeleka maboti na nini, umefahamu eh? Ndio maana wale wamefika kufa wale. Lakini Mungu alituambia anapotaka kupitisha lake hakuna anayeweza kuleta kinga na nusura yoyote. Boti ilizama pale chini ya gati, hiyo inakwenda zake, watu wakaondoka pale pale akhera, hali ya kuwa boti tunaiona. Sanurikum ayatina, mfahamu eh?